Sana wanahabari, mmekuwepo siku zote nne ambazo tumekuwa na jukumu kama kamati kwa niaba ya Mheshimiwa Spika na kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupokea maoni yatakayotuwezesha kutunga sheria mpya tatu, kufanya marekebisho ya sheria mbili na kutunga sheria mpya mbili. Mmetutendea haki sana wanahabari na mmehabarisha umma wa Tanzania. Tulikuwa na shughuli ya siku nne ya kupokea maoni ya wadau kuhusiana na miswada ya sheria minne. Miswada miwili mipya kabisa, mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023 na mswada wa tume ya uchaguzi wa mwaka 2003. Lakini pia tumekuwa na sheria mbili ambazo zinaboreshwa. Moja ni sheria ya vyama vya siasa na nyingine ni sheria mbalimbali namba 5 ya mwaka 2023. Utaratibu huu ni utaratibu wa kawaida wa kibunge wa kupokea maoni ya wadau kabla hatujatunga sheria. Ikumbukwe kwamba moja katika majukumu ya bunge ni kutunga sheria, lakini bunge halitungi sheria bila kupata maoni ya wadau wanaohusika na sheria hizo moja kwa moja. Na wadau wakubwa ni wananchi wenyewe ambao wanaguswa na sheria, lakini kuna wadau wengine wengi, wadau binafsi, asasi za kiraia, vyama vya siasa na kadhalika. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hatua mojawapo ya kutunga hizi sheria. Tunashukuru kwa umuhimu wa sheria hizi kwa muktadha wa taifa letu la Tanzania. Wadau wengi wamejitokeza, tena ni wengi sana. Karibu taasisi zetu zote kubwa za dini zimejitokeza kutoa maoni. Baraza la Taasisi la Waislamu wamejitokeza, CCT wamejitokeza, TEKI na taasisi zingine za kidini wamejitokeza kutoa maoni. Lakini tumepata maoni toka kwenye vyama 18 vya siasa vilivyosajiliwa nchini. Na ndani ya hivi vyama vya siasa zipo taasisi za vyama. Kwa mfano, kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo tumepata maoni kutoka kwa Bavicha, kwa maana vijana wa Chadema. Tumepata maoni kutoka kwa Bawacha, tumepata maoni kutoka kwa taasisi yao ya Bunge la Wananchi. Lakini pia tumepata maoni kutoka kwenye chama chenyewe kwa kupitia katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Vivyo hivyo kwa Chama cha Mapinduzi, vivyo hivyo kwa vyama vingine vyote vya siasa vilivyojitokeza. Jumla ya vyama 18 vimejitokeza kutoa maoni. Lakini wachangiaji mmoja mmoja wamejitokeza, wachangiaji waliochangia moja kwa moja, sio tu kwa maandishi, moja kwa moja ni wachangiaji 68, na wachangiaji wengine wamejitokeza kwa njia ya maandishi wengi. Tutaendelea kuweka hesabu vizuri. Lakini pia kipekee sana tuna asasi za kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa pamoja yaliyokuja kutoa maoni moja kwa moja mbele ya kamati ni 31, lakini nyuma yake wanawakilisha asasi na azaki zisizopungua 400. Kwa kiujumla mwitiko ulikuwa mkubwa sana, na hii mimi niseme ni credit sio tu kwa bunge, lakini pia kwa sababu wadau wana imani kubwa sana na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amekusudia kupanua wigo wa demokrasia nchini, atoe fursa kwa Watanzania wengi kushiriki kwenye kufanya maamuzi ya kesho ya Tanzania tunayoitaka. Kwa hiyo ametoa maelekezo serikalini, serikali imeyafanyia kazi, imeyaleta bunge. Kazi yetu bunge ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunatunga sheria ambazo zinafanana na matakwa yake, lakini zinafanana na Tanzania tunayoitaka. Kwa hiyo Tanzania tunayoitaka ni Tanzania ambayo yenye demokrasia pana. Sasa kinachowezesha kupata demokrasia pana ni hizi sheria ambazo zimekuja, zitatoa wigo mpana wa ushiriki wa Watanzania bila kujali rika, bila kujali hali zao za kiuchumi, lakini pia hali zao za kijamii na kadhalika, kuweza kushiriki kwenye siasa za nchi yetu. Na ndiyo sababu Watanzania wengi kupitia taasisi na vyama wameona waitike wito huu wa Mheshimiwa Rais, wito mzuri kabisa wa kuja kushiriki kwenye kuijenga taifa lao. Kwa tumepata ushiriki mkubwa, tunawashukuru wadau wote ambao wametumia siku hizi 4 kufanya kazi hii. Kipekee pia niwashukuru waheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati yetu, lakini wajumbe wengine wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao sio wajumbe wa kamati hii wamekuja kushirikiana na kamati ili kupata maoni ya wadau. Lakini pia tunao waheshimiwa wabunge wengine ambao wamestaafu, wamejitahidi kuja pia kupata maoni, kuona tunatengeneza sheria za aina gani kwa ajili ya taifa tunalolipenda la Tanzania katika kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya zoezi hili, baada ya hatua hii, kamati inarudi kuendelea na vikao vya kamati, na katika vikao hivyo tumewaalika wabunge wengine ambao sio wajumbe wa kamati ya kudumu ya Utawala, Katiba na Sheria, ili tuweze kushirikiana nao kufanya uchambuzi. Kwa tutachambua maoni yote ya wadau, kila mdau aliyozungumza, aliyoandika, aliyoleta pepa, wadau wote tutaanza kuchambua maoni yao yote na yatawekwa kwenye utaratibu kwa mafungu, tujue kwenye fungu hili mdau huyu anasema hivi. Kisha yatatafakari, wabunge watapata nafasi ya kuyatafakari na kuchukua maamuzi kuhusu maoni ambayo yatakwenda kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao litakaa vikao vyake mwezi huu wa pili. Na katika vikao hivyo ieleweke kwamba maoni ambayo yatachukuliwa ni yale ambayo kwanza hayavunji katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pili yanaboresha miswada iliyopo, tatu kuna maoni ya jumla ambayo hayajawekwa katika mafungu, yatachukuliwa na yatasaidia kamati na bunge kwenye kuboresha shughuli za bunge na maamuzi ya bunge ya siku za usoni.